Lakini kipekee tushukuru wizara tena kupitia waziri. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunawatangazia wasanii kwamba kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 2025 tozo nyingi za BASATA zile zilizokuwa na ukakasi kwa ajili ya kuchochea maendeleo ya sanaa tumezifuta rasmi na waziri aliweza kusaini. Na tozo mojawapo ilikuwa ni kuwatoza 50,000 kila msanii anapokwenda nje ya nchi. Ile imefutwa, haipo tena. Kwa hiyo safirini kwa uhuru, nendeni huko mkafanye kazi ya kuitangaza Tanzania, tangazeni utamaduni wa Tanzania, tangazeni sanaa za Tanzania. Lakini jingine, kodi ambayo tumeweza kuiondoa kwa wale wasanii wabunifu wanaotoka nchi za nje wanaoingia Tanzania kwenye maonesho kama haya ya Expo ambayo yameandaliwa na NGO isiyofanya biashara, wasanii wanapokuja kujifunza, kushowcase, training, residence, BASATA ilikuwa inamtoza msanii moja milioni 1 wa ndani ya East Africa, ilikuwa inamtoza milioni 1.5 wa nje ya East Africa kama anaingia Tanzania. Hawajali anakuja kufanya nini, lakini wale wote wasanii kuanzia tozo mpya ambazo waziri ameziridhia kwamba wasanii sasa hawa wanaotoka nchi zingine kuja kwenye mafunzo, residence, workshop, training, showcase kama ya leo, wanaingia nchini bure bila kulipa chochote. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko, lakini pia badiliko moja ambalo nilikuwa nataka nione, hebu naomba hii kama tunaona hapa, kodi nyingine ambayo ilikuwepo pale BASATA. Kwa mfano SIDEA wao ni NGO, muda nafasi, hizi ni NGO. Zikija BASATA zilikuwa zinatozwa tozo mbili, moja usajili, ya pili kibali cha kufanya kazi. Sasa kumbuka NGO imesajiliwa kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia kama kampuni inafanya biashara ya sanaa na yenyewe ilikuwa imesajiliwa BRELA, lakini walikuwa wanakija BASATA, anasajili kwanza, anatoa hela, anapata kibali tena, anatoa hela. Hasa tumependekeza na waziri kupitia wizara yetu ameridhia, na kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 7 kama NGO, kama kampuni imeshasajiliwa nchini na mamlaka nyingine ya serikali, ikija BASATA haitasajili tena kwa fedha, ila itapewa ada ya kibali tu. Kwa hiyo hiyo nayo tozo nayo tumeiondoa.